Mmeshinda. Natumaini mnaendelea kuvipiga vita vya imani na mnapiga vita vizuri. Imani ya kumwamini Kristo Yesu mnailinda na mnaendelea kukulia wokovu vizuri kwa kupitia mafundisho mbalimbali ambayo unaendelea kuyapata katika channel ya Prophet Joseph Minja. Na hata sasa Mungu amenipa neema tena, natokeza mbele ya simu yako na unaisikia sauti yangu. Mimi ni Prophet Joseph Minja. Leo ninataka nizungumzie ndoto ambayo ukilala unaota wewe umekufa na unajiona kabisa uko kwenye jeneza na unaona ni mwili wako umekufa. Hii ndoto watu wengi wanaweza wakawa wameiota, au wewe unaweza kuwa mojawapo, au rafiki yako, ndugu yako, jamaa yako ameota ndoto anakufa, na akiota hiyo ndoto hauelewi na inamotea mara kwa mara na zaidi ya mara mbili ndoto hiyo inaota. Anaota yeye anakufa na yuko kwenye jeneza, au anaota kabisa anakufa na anazikwa. Nini tafsiri ya ndoto hii? Inawezekana ni maswali ambayo mnajiuliza, lakini nataka nikwambie ndoto hii imegawanyika mara mbili. Ndoto hii inaweza ikawa inazungumzia kifo cha rohoni, yani una jina la kuwa hai lakini umekufa. Biblia inasema uko hai unatembea lakini kiroho umekufa. Uko hai unatembea. Unaona pale Mungu aliwaambia, ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 15 mpaka 19, Mungu aliwaambia siku mkila tunda hili mtakufa. Hata shetani akamwambia ati hivi ndivyo Bwana Mungu alivyosema msile matunda ya mti huu, mkila mtakufa. Akamwambia amewadanganya, mkila mtapata ujuzi wa mema na mabaya. Unaona Adamu alivyokula alikuja kufa sura ya 5 mstari wa 2, Adamu ndo anakufa. Ni maisha marefu aliyaishi, aliishi miaka zaidi kama 100 hivi, kama sitokosea, miaka 100. Mungu alikuwa anazungumzia kifo cha kiroho, kwa sababu baada ya pale yeye Adamu akawa anaogopa kwenda kukutana na Mungu kwenye maombi, ambapo alikuwa kila saa 9 anakutana na Mungu kwenye bustani ya Eden. Yeye akajificha. Kwa hiyo kile kilikuwa kifo ambacho kinamfanya mwanadamu aanze kujificha, asikaribie uso wa Mungu, asiyafanye mapenzi ya Mungu, asiwe na mahusiano na Mungu. Ndugu yangu, kama umeota umekufa, labda kile kifo, ili ujue hiki kifo cha kiroho, angalia msimu wa maisha yako. Unampendeza Mungu? Unasoma neno la Mungu? Unafunga na kuomba? Unafanya yale Mungu aliyosema tufanye? Kwa hiyo hayo ndio atakupa tafsiri kifo hiki ni kifo cha kiroho. Lakini vile vile unaweza ukaota ndoto umekufa, lakini ikawa inawakilisha kifo cha kimwili kabisa. Na sura kwenye iko kifo unajiona wewe, lakini yawezekana ikiwa sio wewe, ikawa ni jirani au ikawa ni ndugu yako au ikawa rafiki yako. Atakufa siku za usoni, au yule mtu huyo huyo unayemotea akafa yeye. Nini cha kufanya kama hiyo ndoto inahusiana na kifo cha kimwili? Kama inahusiana na kifo cha kimwili, omba mapenzi ya Mungu yatimie. Kama iko kifo ni cha Mungu, maana yake huwezi kuzuia. Lakini kama ikiwa ni uchawi unasababisha iko kifo, basi wewe cha kufanya, haribu kila roho ya uchawi, haribu kila nguvu ya giza, haribu kila roho ya mauti inayofuatilia maisha yako. Daudi anasema kamba za mauti zimenasa nafsi yangu. Kwa hiyo katakata kamba zote za mauti zinazofuatilia maisha yako, na Mungu wa mbinguni atakusaidia na utaona hizo ndoto tena kama utazifanyia kazi. Ikiwa ni ndoto ya kifo cha kiroho, badilisha mwenendo wako wa maisha, muombe Mungu rehema. Ikiwa ni kifo cha kimwili, haribu kila roho ya mauti, naomba mapenzi ya Mungu yatimie kwa huyo mtu ambaye ulimwota anakufa au wewe umeota unakufa. Nina imani umenielewa, mwana wa Mungu. Ubarikiwe sana. Bye bye.